Watu wengi huamini kuwa ili kufikia mafanikio ya kifedha wanahitaji kupata kiasi kikubwa cha pesa, lakini ukweli ni kwamba safari ya utajiri huanzia na kitu ambacho wengi hukidharau: nidhamu na heshima kwa pesa ndogo. Pesa ndogo ni mbegu ya utajiri mkubwa. Fikiria juu ya matumizi yako ya kila siku. Unapata chenji ya shilingi 500 na unaiona kama haina maana, labda unaipoteza au kuitoa bila mpangilio. Hela hii ndogo inaweza kuonekana haijalishi, lakini unapojumlisha kwa mwezi mmoja inakuwa shilingi 15,000 na kwa mwaka inafikia zaidi ya shilingi 180,000. Hii ni fedha unayoipoteza kutokana na ukosefu wa nidhamu. Hii inathibitisha kuwa utajiri haujengwi ghafla, bali kwa uimara wa nidhamu ya kifedha. Tabia huamua hatma ya kifedha. Watu wengi hudhani kuwa matatizo yao ya kifedha yataisha wakipata pesa nyingi. Hata hivyo, ukweli ni kinyume chake. Pesa kubwa haibadilishi tabia, bali inaonyesha tabia ulionayo tayari. Ikiwa huwezi kupanga matumizi yako ya shilingi 10,000 leo, utashindwa pia kupanga matumizi ya shilingi milioni 1. Mfumo wa matumizi mbaya unaendelea kukutesa, haijalishi kiasi cha pesa unachopata. Heshima kwa pesa ndogo ndio msingi wa kujenga nidhamu inayokusaidia kudhibiti pesa kubwa baadaye. Sababu za kudharau pesa ndogo. Ni muhimu kuelewa ni kwa nini tunashindwa kuthamini pesa ndogo. Fikra ya kudharau. Tunajidanganya kuwa kiasi kidogo cha pesa hakiwezi kubadilisha maisha yetu. Mtindo wa maisha wa kuiga. Tunataka kuonekana wazito au wastaarabu mbele ya wengine na tunatumia zaidi ya uwezo wetu kwa matumizi yasiyo na lazima. Kuto kujua thamani ya muda. Pesa ndogo inapotunzwa na kuongezeka baada ya muda mrefu, matokeo yake huwa makubwa sana. Hii ndio kanuni ya compound effect, ambapo mabadiliko madogo ya kila siku huleta matokeo makubwa baada ya muda. Hatua za vitendo kuelekea mafanikio ya kifedha. Ili kuheshimu pesa ndogo na kuanza safari ya mafanikio, fuata hatua hizi. Andika matumizi yako. Anza kwa kutambua kila senti inayotoka mfukoni mwako. Hii itakupa picha halisi ya wapi pesa yako inaenda. Hifadhi mara kwa mara. Anza kuweka akiba hata kama ni shilingi 500 kwa siku. Hii inaweza kuwa kwenye sanduku la akiba au akaunti ya simu. Jambo la muhimu ni kuanza na kuifanya tabia. Wekeza. Usisubiri kuwa na kiasi kikubwa ndipo uanze kuwekeza. Anza na kiasi kidogo kwenye vikoba, SACCOS au hata hisa. Fanya utafiti na uchague eneo salama la kuwekeza. Badili mtazamo wako. Badala ya kusema hii ni pesa ndogo tu, sema hii ndiyo mbegu ya maisha yangu ya kifedha. Hitimisho. Heshima kwa pesa ndogo sio tu swala la kiasi, bali ni mtihani wa nidhamu na tabia yako ya kifedha. Kila shilingi unayopata ni kijiko cha mchanga kinachojenga ngome ya maisha yako ya kifedha ya baadaye. Usisubiri kuwa na milioni ndipo ujifunze kusimamia pesa. Anza leo na kiasi kidogo ulichonacho. Kama unataka kuwa tajiri kesho, anza kuheshimu hela ndogo ulionayo leo. Je, umeshatambua eneo gani ambapo unapoteza pesa ndogo bila kujua? Shiriki nasi kwenye maoni.